Utoaji inafanya ukumbukwe. Kuna wengi walisaidia watu na baadaye wakaja kusaidiwa na watu ambao wengine unaweza ukawa hata haukumbuki ni wapi ulitoa ukawasaidia ukawavusha katika jaribu fulani. Huo msaada unaotoa usitoe kwa mihemko ya kibinadamu. Msikilize Mungu akikwambia saidia, basi saidia. Kuna wengi sana unakuta wanaishi na wamekata tamaa, lakini wanakutana na watu waliowasaidia. Ina maana tafsiri ya kusaidia yule mwenye shida kweli, na ukasikia sauti ya Mungu inakwambia umsaidie, yamkini ni Mungu anataka utoe sadaka kwa yule mtu. Upo mji mwingine, sehemu nyingine tofauti kabisa na kule ambapo ulimsaidiaga yule mtu wakati una maisha mazuri, lakini akatokea mtu akakusaidia kama wewe ulivyomsaidiaga yule mtu. Kwa hiyo tunakuja kuona sadaka, kutoa sio tu kutoa msikitini au kanisani, hata kumsaidia mtu ni sadaka, baadaye inakuja kukunyanyua katika jaribu fulani. Barikiwa mtumishi wa Bwana kwa jina la Yesu.